Kama umetembea mitandaoni utakuwa umeona jambo la hatari kutokea nchini South Africa katika mji maarufu sana wa Johannesburg. Wamepitia jambo ambalo limeshtua dunia nzima na kufanya watu wadhani mwisho wa dunia umefika. Baada ya kuona picha na video zikisambaa kuonyesha jinsi ambavyo mji huo wa Johannesburg ulivyofunuka, mitaa kadhaa ya mji huo umeonekana kama umepata tetemeko la ardhi, ambapo imeacha barabara nyingi zikiwa zimefunuka kama karatasi. Lakini baada ya serikali ama mamlaka ya huduma za dharura, baada ya kufika pale na kufanya uchunguzi, walitoa makisio kadhaa, ambapo kisio la tetemeko la ardhi lilitolewa kabisa. Wanahisi labda huenda mabomba yanayopitisha gesi chini ya barabara za mitaa hizo ndiyo ambayo yanaweza kawa yamelipuka na kutengeneza mlipuko kwenye hizo barabara. Mpaka sasa taarifa hazijawekwa wazi, lakini kuna makisio kadhaa na kisio kubwa kabisa linahisiwa ni kwamba huenda mabomba yanayopitisha gesi chini ya barabara hizo ndiyo yamelipuka na kupelekea mshangao na mlipuko huo wa kushangaza dunia na watu kuhisi huenda likawa ni tetemeko la ardhi ambalo linatafuna dunia. Lakini katika ajali hiyo baadhi ya watu wamepata majeruhi, takriban watu 41 wamepata majeruhi na mtu mmoja mpaka sasa hivi ndio ambaye amefariki kutokea kwenye tukio hilo. Hii ni MaxStories, subscribe kwenye channel yangu hiyo kuweza kupata update zote za hili tukio. Mimi ni Max Mondu, asante na kwaheri kwa sasa.